Waliokamatwa Sirari, bodaboda wote waliokuwa wanafanya biashara, ninafahamu mambo mawili. La kwanza, unajua mimi ukija Tarime hakuna stori nyingi, si ndio? Hakuna hadithi, si ndio? La kwanza ninafahamu ya kwamba zipo bodaboda zilizotumia fursa ya mpaka kufanya biashara ya magendo. Hilo wala halipingiki. Na mimi si msema kweli. Ziko bodaboda zilizotumia fursa kufanya biashara ya magendo. Lakini wako wananchi ambao ni majirani wameendelea kufanya shughuli zao za maisha yao. Maelekezo ya chama, Mheshimiwa Mtanda huko hapa, mkuu wa mkoa. Nimemsikia Mheshimiwa Waitara hapa anataka nipige simu kwa waziri wa fedha. Ili swala hala sio la kupiga simu. Ni maelekezo tu ya chama. Kuanzia sasa leo ifikapo kesho, Mheshimiwa Mtanda, pikipiki zote zilizokamatwa Sirari warudishiwe wenye pikipiki zao. Pikipiki zote zilizokamatwa warudishiwe wenye pikipiki zao, na kama kuna mali zilizokamatwa watozwe kodi, wapewe mali zao. Na kuanzia hapo utaratibu wa kisheria ufuate mkondo wake. Wapeni fursa watu wafanye biashara. Kama ni bodaboda alipe ushuru, alipe kodi, achukue bidhaa auze. CCM oye! Sana na kijana mwenzangu alionyesha umahiri mkubwa hapa, kaonyesha umahiri mkubwa sana. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti ninapokea zawadi, lakini mimi natoa zawadi. Komando wetu yuko wapi yule kijana aliyekuwa anafanya mapambano hapa ya pikipiki? Wewe una pikipiki? Haya, tunakununulia pikipiki. Mheshimiwa Mtanda, tunakukabidhi. Naomba bei ya pikipiki shilingi ngapi? Milioni 2.5. Haya, nataka hiyo hela haraka hapa. Tunamkabidhi mkuu wa mkoa, kesho napewa pikipiki yako. Jambo.